إلهي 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 وخلاقي.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu katika imani, tukiwa kwenye kikao chetu cha 10 katika vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vikao vya miale ya nuru njema, tukiwa kwenye tilawatuka fi Ramadhana, tilawa yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimaanisha kisomo chako cha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ili tujue tilawatuka fi Ramadhana, ma maana tilawati, ni nini maana ya tilawa? Kisema tilawatul Qur'ani huwa la maanisha nini neno hili? Ma maana tilawati? Fa inna tilawata maanaha alqiraatu umuman. Maana ya atilawa ni kisomo umuman, kwa maana kisomo kwa umumi yake. Watati tilawatu lqurani bimaana ittibaihi, maana kusema atilawatu maanaha alqiraatu umuman ni kisomo kwa namna yote, lakini inakuja atilawa kwa maana ya kuifuata Qur'ani na kukifuata kile kisomo baada ya kukifikiria na kukifahamu. Watati tilawatul Qur'ani bimaana ittibaihi, na huja kisomo cha Qur'ani kwa maana ya kuifuata kwake. Na hapa kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minhu qawlu Allahi tabaraka wa Ta'ala, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa wao kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wanakisoma hichi kitabu haki ya kukisoma. Ulaika yu'minuna bihi, hao wanakiamini hiki kitabu. Waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun, na mwenye kukufuru basi hao ni wenye kuhasirika. Hii ni aya ya 12 katika Suratul Baqara. Katika tafsiri ya hili neno la aya ya 12 katika Suratul Baqara likitufahamisha maana tilawati, tafsiru Tabari wa tafsiru Ibn Kathir an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Inna haqqa tilawatihi, hakika haki ya kuisoma kwake Qur'ani, pale Mwenyezi Mungu aliposema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, inna haqqa tilawatihi, hakika haki ya kukisoma kwake kitabu, an yuhilla halalahu, ni ahalalishe halali yake, kile cha halali akihalalishe, wa yuharrima haramahu, na aharamishe cha haramu yake. Kukisoma kitabu, haki ya kukisoma ni kile cha halali kilichohalalishwa na kitabu cha Qur'ani, nawe ukihalalishe. Kile cha haramu kilichoharamishwa na Qur'ani nawe ukiharamishe. Wayaqra'ahu kama anzalahu Allah, kisha aisome Qur'ani kama alivyoiteremsha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wala yuharifahu an mawadhihi, wala asipindue kukitoa pahala pake palipowekwa ukageuza kwa kukipindua ukafanya vile utakavyo wewe. Wala yataawala shay'an minhu ala ghairi ta'wilihi, wala asilete taawili ya chochote katika Qur'ani kwa taawili ambayo sio. Asilete tafsiri katika Qur'ani tafsiri ambayo sio. Haya ni maneno aliyoko katika tafsiru Tabari wa Ibn Kathir na kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Wa ala hadha, na kwa msingi huu, fatilawatu lafdhun amun, hili temko la atilawa, maana twasema kisomo chako katika Ramadhan, tilawatuka fi Ramadhan. Fatilawatu lafdhun amun, hii atilawa ni temko lililoenea, am, yashmulu alqiraata kama dhakarna, la kusanya kisomo cha kuisoma Qur'ani kama tulivyotaja. Wa yashmulu litibaa, pia hukusanya maana ya kufuata. Ama tartilu, ama temko hili la at-tartil, warattilil qur'ana tartila, fahuwa martabatun min maratibi tilawa, ni daraja katika daraja ya kisomo cha Qur'ani. Wa huwa afdaluha, na ndicho kisomo ambacho ni bora zaidi. Wa bihadha tu'lamu alfarqu baina tilawati wat-tartil, kwa hili litajulikana tofauti kati ya temko la atilawa linalomaanisha kisomo kilichoenea, atilawatu walitibaa, watartil ambacho ni afdaluha. Fatilawatu tani, hiki kilima cha atilawa ambacho tumetafsiri kwa maana ya kisomo cha kuisoma Qur'ani, tani taahud alqur'ani biqiraatihi kama unzila, yani kinamaanisha yani mtu kuisoma Qur'ani kujiandaa kuisoma Qur'ani kama jinsi ilivyoshushwa, kama jinsi ilivyoteremshwa. Wattibaa ma fihi, na kufuata yaliyomo ndani ya Qur'ani, i'tiqadan wa qawlan wa amalan wa ta'lima, kwa kuitakidi na kwa kuisema na kwa kuitenda na kwa kufundisha. Tayib, sasa ikiwa twataka kujua tilawatuka fi Ramadhan na tumepata temko hili maana yake ni hivyo, inaleta maana ya kisomo umuman na inakuja kukusanya kisomo ala umumihi wa bimaana al-ittibaa, na kwa maana ya ittibaa ni ittibauhu i'tiqadan wa qawlan wa amalan wa ta'liman. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iqtarana shahru Ramadhana bilquran, umekutana mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani. Mambo mawili haya yamepambana, mwezi na Qur'ani. Wadhalika liannahu shahru alladhi unzila fihi dhalika alkitabu alazim, hilo ni kuwa ni mwezi ambao kimeteremshwa kwenye mwezi huo kile kitabu ama hiko kitabu kikubwa, kitabu kitukufu, kama jinsi alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 185 katika Suratul Baqara, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo kwenye mwezi huo imeteremshwa Qur'ani.
Sasa angalia munasaba, fa innal munasabata wassilata, hakika munasaba, maafikiano, manasibiano na mafungamano, wasila baina saumi wa baina nuzuli lquran, kati ya saumu hili la kufunga na baina ya kuteremshwa Qurani, adhiman, pana munasaba mkubwa na mafungamano makubwa la kuteremshwa Qurani na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye jambo la saumu. Qala ulamauna, ulama wetu wasema, falamma kana ramadhanu mukhtassan binuzuli lquran, ilipokuwa Ramadhani imehusiana na kuteremshwa Qurani, faqad kana laziman, hakika imekuwa ni lazima au lenye kulazimu, an yakuna mukhtassan bisawm, Ramadhani kuwa ni yenye kuhusishwa kwa saumu. Angalia nakala mzuri za ulama wetu. Ikiwa Ramadhani imehusishwa kwa kuteremka Qurani, basi imekuwa lazima pia kuhusishwa na jambo la saumu. Pana mukarana hapo, lianna sauma huwa ansabu halati linsan, kwa sababu saumu ndiyo hali inaonasibu sana kwa mwanadamu, hudallahi, kupata uongofu wa Mungu, almunazzali fil Qurani, uloteremshwa katika Qurani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qurani asema hudan linnas, Qurani ni uongofu kwa watu, na kuna Qurani hudan lilmuttaqin, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Qala alulama, ulama wetu wasema, wal ayatu tushiru, aya zinahisisha, bi anna min a'dhami maqasidi saum, kwamba katika makusudio makubwa sana ya saumu, tasfiyatul fikri, ni kusafisha fikra, liajli fahmi alqurani, kwa ajili ya kuifahamu Qurani. Kwa hivyo mpaka ujue kisomo chako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yalokusanywa ni haya yenye faida katika miale ya nuru njema. Fabada alhadithi an fardhiyati siyam, baada ya mazungumzo ya faradhi ya saumu, kuwa saumu imefaradhisha fi qauli llahi taala kutiba alaikumus siyam, kwa mujibu wa 183 Suratul Baqara, jaa alhadithu an tanazzuli alqurani fi Ramadhan, mazungumzo yakaja kuzungumza kuteremshwa Qurani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia manasibiano na angalia mafungamano. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao imeteremshwa kwenye mwezi huo Qurani, na kwenye mwezi huo kutiba alaikumus siyam. Pia hii ni aya ambayo iko katika 185 katika Suratul Baqara. Lesh liyakuna shahra Ramadhan, ili uwe mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama hizi siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mukhtassan bisiyami, za husika kwa mtu kufunga, liajli Qurani, ajli alqurani, kwa ajili ya Qurani tukufu. Manasibiano na mafungamano. Wala ajaba ba'da dhalika an yuqala ramadhanu shahrul Quran, wala hapana ajabu baada ya hapo kusemwa Ramadhani ni mwezi wa Qurani. Mafungamano ni haya. Msikilize Al-Allama Salih ibn Fauzan Al-Fauzan asemaje? Kullama zada almuslimu min tilawati alquran zada ajruhu, kila Muislamu atakapozidisha kusoma Qurani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zada ajruhu, na ujira wake huzidi. Wastanarat basiratuhu, na hung'ara macho yake, wa hayatu qalbihi, na uhai wa moyo wake, ama pia kung'ara moyo wake na uhai wa moyo wake Kwa kukithirisha kusoma Qur'ani tukufu iloteremshwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani uliofaradhishwa saumu, na mwezi wa Ramadhani kilichoshushwa kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, asemaje? Inna hadhihi alquluba aw'iyatun, hakika hizi nyoyo ni vyombo. Faashghiluha bilquran, vishughulisheni kwa Qur'ani. Nyoyo ni vyombo, vishughulishwe vyombo hivi vilivyokusudiwa nyoyo kwa Qur'ani tukufu, kwa maana ya kuisoma Qur'ani. Wala tushghiluha bighairiha, musizishughulishe vyombo hivi ambavyo vimekusudiwa nyoyo kwa mengine yasiyokuwa ya kisomo cha Qur'ani kwa wingi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibrahimu al-Maqdisi asema rahimahullahu ta'ala, na alisema haya kumwambia mwanamume mmoja, akthir min qiraati al-Qur'ani wala tatrukhu, kwa maana kithirisha kusoma Qur'ani wala usiache kusoma Qur'ani. Na kukithirisha kwa maana soma Qur'ani kwa wingi. Fa innahu yatayassaru laka alladhi tatlubuhu ala qadri ma taqra'u. Allahu akbar! Sikiliza maneno mazito ya wanavyoni wetu waheshimiwa kuhusu kisomo chako katika Qur'ani kitakiwa kiweje, uelewe faida zake ili ukithirishe kusoma. Asema kumwambia mwanamume mmoja, akthir min qiraati alqurani, kithirisha kusoma Qurani, wala tatrukhu, wala usiache kusoma Qurani. Fa innahu yatayassaru laka alladhi tatlubuhu, hakika yatasahilika na kuwa mepesi kwako kwa kuisoma Qurani, alladhi tatlubuhu, ambayo unayataka, ala qadri ma taqra'u, kwa kiasi unavyosoma. Una mangapi wayataka na nina mangapi nayataka, yanikamilikie yakukamilikie, yanifikie yakufikie. Waambiwa isome Qur'ani usiache, yatakuwa mepesi uyatakao kwa kiasi cha unavyoisoma Qur'ani tukufu. Qala ar-rajulu, huyu mwanamume alivyoambiwa hivi na Ibrahimu al-Maqdisi rahimahullah, faraaitu dhalika, sema hilo nikaliona, wajarabtuhu kathira, na nikalijaribu sana hilo la kukithirisha kusoma Qur'an. Fakuntu idha qara'tu kathiran, nikawa nikisoma Qur'ani sana, tayassara li min samai alhadith, husahilika huwa wepesi kwangu kusikiliza hadithi, wa kitabatihi alkathira, na kuandika kwake kwa wingi, husahilika kwa kusoma Qur'an. Wa idha lam aqra, na iwapo sisomi, lam yatayassar li, halisahiliki na kuwa lepesi kwangu hilo. Ndugu zanguni katika imani, ndiyo haya yametokea kwenye waqi'u hayatina, kwenye safari ya uhai wetu na maisha yetu hii. Wasemaje mwenye kusoma Qur'ani sana, hata kama si kwa kuihifadhi, lakini akawa ana uradi wa kuisoma hii Qur'ani sana, na wako wachu kusoma kwao Qur'ani si kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huzidisha na kukithirisha, lakini ni tabia yao kuisoma Qur'ani. Angalia mambo namna yalivyosahilika na kuwa mepesi kwao. Haina je kwa kuihifadhi Qur'an? Ni kweli, wangapi wasomi wa Qur'ani na walohifadhi Qur'ani yamekuja kusahilika mengine katika masomo na vingine vitakiwavyo kuhifadhiwa kukawa kwao ni rahisi sana kwa kule kuihifadhi Qur'ani au kwa vile kukisoma kwa wingi na sana kitabu hiki kitakatifu. Kwa hivyo Ibrahimu al-Maqdisi alipomwambia huyu bwana moja kwa moja akajaribu kufanya hivyo na akasahilikiwa na mambo, na ikawa kwenye masomo mengine yasahilika kuyasoma, bali vile vile kuandika kwake kwa wingi kwa kusahilika Kwa kule kuisoma Qur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeisahilisha hii Qur'ani kwa mtu kuisoma. Je, yuko mwenye kukumbuka? Fahal min mustadhkirin, yuko mwenye kulikumbuka hilo? Qala al-Imamu Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullah, asema Imam Ibn al-Jawzi, Mungu amrehemu. Sikiliza maneno mazito ndugu zanguni katika imani, kwenye kikao chetu cha 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika miale ya nuru njema. Asemaje Ibn al-Jawzi? Tilawatul Qur'ani ta'malu fi amradi al-fuadi, kisomo cha kuisoma Qur'ani hufanya kazi katika kutibu maradhi ya nyoyo. Ma ya'maluhu al-asalu fi ilali al-ajsadi, yale yanayofanywa na asali katika magonjwa ya miili. Wajua kwamba asali kwa mujibu wa neno la Mtume na habba sauda ni tiba ya magonjwa mengi, tiba ya magonjwa mengi isipokuwa la kifo tu au isipokuwa la mauti. Sasa angalia alivyonasa Ibnul Jauzi kutupa sisi targhibi na kutuhimiza kwenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kusema tilawatul Qur'ani ta'malu fi amradhi lfuadi ma ya'maluhu al-asalu fi ilali al-ajsadi, kisomo cha kusoma Qur'ani hufanya kazi ya kutibu magonjwa ya nyoyo kama inavyofanya asali katika kutibu magonjwa ya miili. Abu Sa'id al-Kharrazi rahimahullah naye akasema hivi, man ahabba Allaha ahabba kalam Allah, yoyote mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu basi anayapenda maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukimpenda Mungu umeyapenda maneno yake. Walam yashba min tilawati, na hashibi katika kusoma maneno yake. Maadamu anampenda Mwenyezi Mungu anayapenda maneno yake na hatoshiba katika kuyasoma maneno yake. Hani maneno ya Abu Sa'id al-Kharrazi rahimahullah. Na Sahlu Tustari rahimahullah, na yeye sikiliza anavyosema, alamatu hubbillahi hubbul Quran, alama ya mapenzi ya Allah, alama ya mtu kuwa anampenda Allah, hubbul Qurani, ni kule kupenda kwake Qurani. Sikia maneno ndugu zanguni katika imani, alama ya mapenzi ya Mungu, alama ya mtu kumpenda Mungu ni kule kuipenda Qurani. Namna unavyoipenda Qurani ni alama ya wewe kumpenda Mungu, maana Qurani ni maneno ya Mungu, tena maneno ya ukweli kushinda maneno yote. Sasa ukiyapenda ndio umempenda Mungu, na ukimpenda Mungu kwa kuipenda Qurani, utashikamana na Qurani kwa kuisoma, kwa kuitendea na kuitabiki katika safari ya maisha yako. Haya ni maneno ya Sahlu Tustari alayhi rahmatullah. Tayib, sasa msikilize na tilmidhu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asemaje naye katika mahimizo ya kila mtu ajue kisomo chake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaqulu Ibn Mas'ud, la yanbaghi an yas'ala ahadukum an nafsihi, haimpasi mmoja wenu kuiuliza nafsi yake, illa fil Qur'ani, isipokuwa katika Qur'ani. Iulize mwenyewe ulivyo kulingamana na Qur'ani tukufu. Kivipi? Fa in kana yuhibbu alqur'ana, ikiwa anaipenda Qur'ani, fahuwa yuhibbu Allah azza wa jalla, basi mtu huyo anampenda Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Ona maneno ya kutupa shauku na kutupa nyoyo ya mtu akichunge kisomo chake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Waqala al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah, na al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah naye asema, qala rajulun li Abi Sa'id al-Khudri, mwanamume mmoja alisema kumwambia Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kamwambiaje? Ausini ya Aba Saidi, Niusie mimi ewe Aba Said. Aba Said ambaye ni Said al-Khudri, faqala, akasema alaika bidhikrillahi, jilazimishe na kumtaja Mungu, jilazimishe na kumtaja Mungu. Walquran kadhalika huwa dhikru, Qurani pia ni adhikr, inna nahnu nazzalna dhikra. Lakini angalia hapa, dhikrullahi kahusishwa nyiradi zile za kurutubisha ulimi wako katika kumtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini kisha akahusisha na kisomo. Alimwambia alaika bidhikrillah, jilazimishe kumtaja Mungu, wa tilawati alqurani, na kusoma Qurani, fa innaha ruhuka fi samaa, hakika hilo la kumtaja Mungu na kuisoma Qurani ndiyo roho yako mbinguni, wa dhikruka fi ahli al-ardi, na ndiyo utajo wako katika watu wa ardhini. Mambo mema tunayoongozwa sisi tulowema kwa wema wa Uislamu, tushikamane na hili ili ziwe roho zetu mbinguni na ni utajo na ukumbusho wetu kwa walioko ardhini. Kitazame kisomo chako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipimo na mizania ndako mwenyewe kwenye siku tulizo nazo. Lidhalika, kwa sababu hiyo, kwenye maneno haya mazito sana, kana ihtimamu salafi bitilawati alqurani fi Ramadhan, ilikuwa bidii za wema waliotutangulia kwa kisomo cha Qurani katika mwezi wa Ramadhani, kana lahu sha'nun akhar, lilikuwa na jambo lingine. Kisomo chao salafu na saleh ilikuwa namna zao nyingine. Faqad kana yusma'u lahum bihi fi buyutihim, hakika ilikuwa kukisikiwa wao kwa Qur'ani katika majumba yao, kukisikiwa nini? Dawiyun kadawiyi nahli, mvumo kama mvumo wa nyuki. Mumefahamu mvumo nyuki vile namna anavovuma, kile kilio chao nyuki ni maarufu. Sasa kulikuwa kukisikika kwenye majumba ya sahabatu Rasulillah kivumo kama kivumo cha nyuki, kumbe sauti za watu kuisoma Qur'ani katika majumba. Ndipo akasema hapa, hili la Qur'ani kwa salafu na saleh kana lahu sha'nun akhar. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza anavyosema kwa kinachohusiana na hichi kisomo, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatajikusanya watu katika nyumba katika nyumba za Mungu. Na kusudio hapa nyumba za Mungu zilizokusudiwa ni misikiti, na misikiti imetajwa kwa jina la misikiti kwa kuitegemezea kwake Mwenyezi Mungu aliposema wa annal masajida lillah. Pia hiyo misikiti nyumba katika majumba anayoyapenda Mwenyezi Mungu ardhini. Ndipo katika Qur'ani katumia Mwenyezi Mungu tamko la buyut na kusudio misikiti, kwa sababu majumba kwa jina ya misikiti. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba ambao kusudio ni misikiti, na naweza kutafsiri katika misikiti. Adhina Allahu, Mwenyezi Mungu karuhusu, kaidhinisha, an turfaa, itukuzwe misikiti hii, yatukuzwe majumba haya. Adhina fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo jina lake. Yusabbihu fiha bilghuduwi wal asal, huleta tasbihi, ndizo hizo adhkar, usubuhi na jioni. Kina nani? Rijalun la tulhihim tijara, wanaume ambao hawashughulishwi na biashara kwa kuwata utajo wa Mwenyezi Mungu. Rijalun la tulhihim tijara Wala beyun, wala bei hiyo hiyo kwa maana ya biashara, kuuza na kununua. An dhikrillahi, ikawashughulisha na kuwata kumtaja Mwenyezi Mungu. Rijalun la tulhihim tijaratun wala beyun an dhikrillah wa iqamu salat, na wanasimamisha sala kwenye hao majumba, kwenye hiyo misikiti. Wa itau zakati, na wanatoa zaka. Wanaogopa kitu gani? Yakhafuna yauman, wanaiogopa siku, wanaihofu siku, tataqallabu fihi alqulubu wal absar, ambao nyoyo na macho yatageuka. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili Mungu apate kuwalipa mazuri zaidi waliofanya. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, mpaka mwisho wa aya tukufu. Kwa hivyo Qur'ani tukufu imetaja misikiti kwa jina la misikiti maarufu almasajidu, pia albuyutu fi qauli llahi fi buyutin adhina Allah. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakujikusanya watu katika nyumba, katika majumba ya Mwenyezi Mungu. Wanafanyaje? Hilo la tilawatuka fi Ramadhan. Angalia kwenye hadithi inasema yatluna kitab Allah, hawakujikusanya katika hayo majumba wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wayatadarasunahu bainahum, na wanadarisishana baina yao, wanatafsiriana, wanapeana maalumati ya Qur'ani, wanafundishana ya halali na ya haramu na mengineo katika ahkam na katika sharia zinazohusiana na sisi kuziandama kama ashabul Qur'an. Wayatadarasunahu bainahum, wapatikana natija gani? Illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa utulivu huwashukia wao. Hakuna utulivu kama kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hata tahfash huondoka unaposhika utwahara wako kwa ushika mswahafu ukakisoma. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jua na kufahamu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ni adhkari kama inavyojulikana, na bidhikrillahi, kwa utajo wa Mwenyezi Mungu huwa Qur'ani ufaao wewe kusoma, basi tatma'innul qulub, nyoyo hupata tumanina, nyoyo hupata utulivu. Kwa hivyo na kukaa kwenye misikiti kwa kuisoma Qur'ani na kudarisishana Qur'ani hushukiwa na utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na kufinikwa na rehma. Wa hafathumul malaika, na kufinikwa na malaika wakawazunguka. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu kuwataja kwa wale walioko kwake. Kuwataja hawa waliojikusanya katika msikiti, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanamkumbuka Mungu kwa kusoma maneno yake, wanamtaja Mungu kwa al-adhkar al-ma'thura ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa kule wamtaja na Mungu huwataja kwenye makongamano ambayo ni mazuri mazuri ya al-malaul a'la. Yaqulu Allahu ta'ala fadhkuruni adhkurkum, mkumbukeni mimi kwa kunitaja, tawakumbuka kwa kuwataja kwa watukufu wa kuwashinda nyinyi. Washkuruli, na munishukuru mimi, wala takfurun, wala musinikufuru. Kwa hivyo majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba llahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa hafathumul malaikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu. Alhadithu akhrajahu alimamu Muslim fi sahihihi. Qala alimamu Shafi'i rahimahullah, asema Imamu Shafi Mungu amrehemu, talabna tarka dhunubi, tulitaka kuwata dhambi. Sikia maneno makali haya, tulitaka kuwata dhambi, fawajadnahu fi salati dhuha, tukapata hilo la kuwata dhambi liko kwenye mtu kuswali swala ya dhuha. Watalabna dhiyaa alquburi, na tukataka mng'aro wa makaburi, makaburi kung'ara, miangaza ya makaburi.
Fawajadnahu fi qiraati alqurani, tukalipata hilo katika kusoma Qurani tukufu. Alimamu Shafi'i wasema watalabna ubura sirati, na tulitaka kupita sirat. Sirati ni ile barabara ambayo iko katika Jahannam, eh? Tulitaka kupita sirati, kuvuka. Fawajadnahu fi saumi wasadaqati, tukalipata hilo katika kufunga na kutoa sadaka. Na watu wadharau sana haya. Watalabna dhilla alarshi, na tukataka kivuli cha arshi. Fawajadnahu fi mahabbati salihin, tukalipata hilo ni katika mapenzi ya kuwapenda watu wema. Maneno makali ya Imamu Shafi. Talabna tarka dhunubi fawajadnahu fi salati dhuha, wa talabna dhiyaa alquburi fawajadnahu fi qiraati alquran, wa talabna ubura sirati fawajadnahu fi lsaumi wassadaqati, wa talabna dhilla alarshi fawajadnahu fi mahabbati salihin. Sasa kisha akasema Imamu Shafi alayhi rahmatullah, uhibbu salihina walastu minhum, nawapenda watu wema wala mimi si miongoni mwao. Ni unyenyekevu tu huu anaofanya, sikujitangaza mimi mwema. Ikabunika arriyau wassum'a wa hubbu dhuhur fi nnas, hasha wakalla, lakini yaonyesha unyenyekevu. Uhibbu salihina, nawapenda watu wema, walastu minhum, na mimi si miongoni mwao. Wa arju an anala bihim shafaa, nina matarajio ya kupata shafaa kwao. Sikia maneno. Wa akrahu man tijaratuhu almaasi, na nantukia yule ambaye biashara yake maasia. Wa in kunna sawaan fil bidhaa, japokuwa sote sawa katika hiyo bidhaa, kila mtu huasi. Sasa alipoyasema haya Alimamu Shafi'i rahimahullah, faqala lahu imamu ahli sunna, akasema kumwambia yeye Imamu ahli sunna wal jamaa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, angalia kwa hishma na taadhima, akamjibu Imamu Shafi kwa mwambia tuhibbu salihina wa anta minhum. Yeye asema uhibbu salihina wa lastu minhum. Alimamu Ahmad akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum, wawapenda watu wema na wewe miongoni mwa wema. Rafiqul qaumi yalhaqu biljamaa, rafiki wa watu hukutana na jamaa. Watakrahu man bidhaatuhu almaasi, na watukia ambaye bidhaa yake ni maasia. Hamaka Allahu min tilka albidhaa, Mungu akuhami akuhifadhi na bidhaa hiyo. Imamu Shafi kwa unyenyekevu alivyosema hivi, alivyosemaje? Aliposema uhibbu salihina walastu minhum wa arju an anala bihim shafaa wa akrahu man tijaratuhu almaasi wa in kunna sawaan fil bidhaa. Faqala lahu imamu ahli sunnati wal jamaa Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum rafiqu lqaumi yalhaqu biljamaa wa takrahu man bidhaatuhu lmaasi hamaka Allahu min tilka albidhaa. Kisomo chako cha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani kichunge sana na ukithirishe, ili uyapate mema haya tulozungumziwa na watu wema. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.